Naitwa Trainer Pascal Chazi na hii ni Prime Fitness. Leo nitakuletea mazoezi manne kwa wewe ambaye unajishughulisha na shughuli za kukaa kwa muda mrefu. Video hii itakusaidia wewe kuepukana na maumivu ya shingo, mgongo ama kiuno kuuma na miguu kukosa nguvu ama kuvimba. Video hii itakusaidia wewe. Karibu. Kama wewe ni fans wangu wa kwanza kuangalia chaneli hii, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwafundishe watu wengi zaidi. Karibu. Moja kwa moja naenda kukupa mazoezi yako manne kwa wewe ambaye unajishughulisha na kazi za kukaa kwa muda mrefu. Nakupa mazoezi manne ambayo yatakuepusha maumivu ya shingo, maumivu ya mgongo ama uti wa mgongo na maumivu ya miguu kukosa nguvu. Zoezi letu la kwanza tutafanya kama ifuatavyo. Fungua miguu yako umbali wa sentimita zako 60. Hakikisha unainama mgongo ukiwa flat. Usikunje mgongo, nyosha mgongo. Mikono yako shika kama unataka kuokota kitu chini, alafu press kwenda juu namna hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hakikisha unafanya steps zako 10 mara tatu. Rudia mara tatu zoezi hili, litakusaidia kunyosha mgongo wako vizuri. Okay, twende kwenye zoezi letu la pili. Zoezi letu la pili, talala chini. Lala chini namna hii. Nyosha mikono yako mbele. Alafu then iplace kurudi nyuma namna hii. 1, 2, 3, 4. Fanya kwa nguvu. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Utafanya vile vile kwa kurudia na kwa kubadilisha upande. 10 upande wa kwanza, utafanya pia 10 upande wa pili. Nyosha mikono yako vile vile. Press kwa nguvu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nafanya steps zako 10 mara tatu. Okay, twende kwenye zoezi letu la tatu. Zoezi la tatu tutafanya namna hii. Sawa? Utalala. Lala. Egesha mguu wako, mkono wako kama hivi nilivyofanya. Haya, mguu wako mmoja unakuwa unafungua mbele kwenda nyuma, lakini hakikisha mwili wako unauyumbisha kwenda vice versa na mguu unavyokwenda. Tunaenda kama hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maliza 10, unageuka upande wako wa pili pia. Unafanya vile vile. Weka kwa kuegesha mkono wako, tunaenda tena vile vile. 1, hakikisha unaenda vice versa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fanya sets zako 10 mara tatu. Zoezi letu la nne. Zoezi letu la nne, piga magoti. Sawa. Hakikisha umepiga magoti, then shika kisigino chako kwa nyuma, visigino vyote, miguu miwili. Nyosha shingo yako, tazama nyuma. Kuwa kama una bend kidogo kwenda mbele tumbo. Kaza tumbo lako kidogo na bend namna hii. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fanya kurudia steps zako 10 mara tatu. Okay, fasi wangu, hayo ndo mazoezi ambayo yatakusaidia wewe unapofanya shughuli zako za kukaa muda mrefu. Ukijihusisha na mazoezi hayo niliyokuonyesha hapo kwenye hiyo video, yatakusaidia kuepukana na maumivu ya shingo, maumivu ya uti wa mgongo au maumivu ya nyonga ama miguu kukosa nguvu. Fanya mara kwa mara kwa ajili ya kukupatia wepesi na kuepukana na ghadhabu kama hizo hapo za miguu kuvimba ama miguu kukosa nguvu. Kama fans wangu, hakikisha umesubscribe, umeshare au umecomment na kunijulisha changamoto zako nyingine ili tuweze kuzifanyia kazi.